Ai, ndugu yangu Fred, hawa korera zangu wanasema hata lazima tuongee nao, sio? Basi asanteni korera zangu, niliwapatia wasichana wawili zeka, naona nitawaleta, lakini pia vijana huko Ukambani wamelea sana huko. Kwa hivyo ni furaha tele kufika Embo, Gucha, Kisii ili kusalimiana mapema. Nataka niwaulize vile tumezunguka hizi siku mbili tukiona maajabu ya Wabagusi, nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Acha tuone mkono, tuone. Hata wale wako Amerikani, hata term. Unajua Wakisii wako everywhere. Saa hii nimepigiwa simu nikatumiwa message na mtu anaitwa Job Nyangenya Mbomanga kutoka Dallas, Texas. Anasema tuwasalimie. Wangapi wakubali hizo salamu zao? Na hata sijui kama wengine wanataka vita ama hataki, ni vile ipo. Wakisii wote ambao wanatuma pesa walikuwa wanatumia kutumia Western Union. Sasa hata siku hizi unaweza ukatuma kwa M-Pesa. Na hii serikali ya Ruto tunajua ananyemelea wauze ambayo inaleta maziwa mengi Kenya hii. Ni kama Waingereza walisema the goose that lays the golden egg. Na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiholela, huku tukijua ingawaje ni kampuni kama Vodafone ambayo iko na umaarufu duniani kote, na tunajua wao wenyewe wanazingatia ukweli na uwazi. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions kila siku. Kwa hivyo nasema lazima wananchi wahusishwe. Mnakubaliana na sisi? Wangapi sema hiyo haiwezi kuuzwa tu kiholela namna hiyo, na tunajua hiyo ni pesa kina Ruto na wenzake wanaweka kwa mfuko wao. Kwa hivyo mimi nilikuwa mstari wa mbele wakati tulikuwa tukiunda katiba kusema vile naona wamezaana, wameongezeka. Mimi nilikuwa nikipressurize kwamba kama kutapatikana additional counties kando na ile 47, hata Gucha ilichelewa kwa sababu ilipatiwa district at a certain time. Gucha ingekuwa tayari ni county, na mimi najua kwamba nyinyi mko mstari huo. Tukisonga mbele, tutaangalia vile tunaweza kurekebisha makosa haya ya kihistoria. Two counties. Gucha ilikuwa imewekewa mbele, huku ni anaitwa Chris Obure. Wangapi wanakumbuka Chris Obure? Na kwa Profesa Ongeri. Kwa hivyo tutahakikisha tunashikamana. Mimi nimekuwa kila wakati mstari wa mbele kuleta Kenya hii pamoja na ndugu yetu Raila ambaye alilala hiyo miaka 15 nashikilia Raila, tunashinda tena hatushindi, tunashinda tunaibiwa. Hii timu hii ambayo iko na Fred Matiang'i na Riggy G na Wamalwa na Martha Karua, hii timu hii haiwezi kuibiwa. Kwa hivyo tunasema leo tunatoa onyo na msifadhaike. Korera za msifadhaike. Ati anaweza kukatalia pale, ati huwezi kushinda rais. Nataka mweka rais wao one term. Juzi upande wa nchi inakaribia wakati Sheikh masomo ya watoto wa vyuo vikuu alitimuliwa, Akaondoka kwa helikopta, mtu atoke. Wakenya wakapatia nguvu vijana Afrika nzima, na wakasema lazima serikali ambayo inaundwa iwe ni ya uwazi, hawataki serikali ya wizi. Nyinyi hapa Gucha mnakubaliana na vijana wetu, mnakubaliana pia na viongozi wetu. Mimi nimekuwa kule, nimeangalia, nilikuwa na Kibaki, hata nilifanyia Moi kazi kama waziri wake wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje ya Kibaki, nikawa waziri wa elimu kama Fred Matiang'i, tukanyorosha, tukaleta free primary. And hiyo sasa hata hujui mtoto akienda class 10, grade 10. Sisi tulikuwa tumetengeneza. Kwa hivyo tukichukua serikali tutarekebisha. Mimi na Matiang'i ambayo tulikuwa mawaziri wa elimu one time, tunaweza kushinda kuharibu, kutengeneza maneno ya education ya watoto wetu? Kwa hivyo elimu ya watoto wetu ni kitu cha maana. Juu ya madawa maelezwa na ndugu zangu wale wengine. Kwa hivyo tukiwa hapa Ogembo, Kenya imetetemeka na Abagusii. Abagusii hawachezi. Polisi walisema wahakikishe usalama wa wananchi, wakashindwa. Kule Nairobi walikuwa hujui wahuni, goons na polisi wanasaidiana. Basi hapa Kisii wakatuambia tutaonyesha njia. Magunu alinyoroshwa mpaka polisi wamepata laini. Kwa hivyo hiyo maneno hiyo, Wakisii hawachezi, wakiamua wameamua. Na kwa hivyo tunatoka hapa tukiwa na nguvu zaidi. Hebu mjipigie makofi korera zangu kwa kuleta adabu, kuleta adabu kwa serikali ya Ruto. Na tena kazi ya polisi ni kulinda amani ya wananchi, sio kuleta maguni alafu kuua vijana kama vile waliua 2024. Na hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kuwa ilimwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkisii mahali alipo. Kwa hivyo hapa pia ninaandamana na kikundi na naona wana hata dada yetu, I think she will have arrived by now, mother. Lakini hapa tu karibu Bobasi, mimi ujue ni korera wa kweli. Mimi mjumbe wa Bobasi ni wa Wiper. Nipigieni makofi, Wiper Patriotic Front. Mheshimiwa Innocent Obiri ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na ndugu yangu Fred Matiang'i. Tuko na Victor Swanya, ni deputy chair kutoka upande